Naam, mbali na hayo ni kwamba 70% ya Wakenya wanahisi ugatuzi umeleta mabadiliko, kwani unaleta huduma karibu na wananchi ikilinganishwa na 21% ambao wanahisi mambo ni mabaya zaidi kuliko kabla ya kuanzishwa kwa ugatuzi mnamo mwaka 2013. 9% nao wanasema mambo ni sawa kama awali, licha Wakenya wengi kufurahishwa na ugatuzi kama mfumo wa utawala, kuridhika kwao na utendakazi wa ugatuzi bado uko chini ya wastani wa 49%. Haya ni kwa mujibu wa utafiti mpya uliotolewa Jumatatu na kampuni ya utafiti ya Infotrak. Kura hiyo ya maoni inaonyesha kuwa kazi za ugatuzi ambazo zinatekelezwa kwa wastani ni pamoja na elimu kwa 55%, ikifuatwa na kilimo na barabara na usafiri kwa 51% na michezo na mazingira kwa 50%. Na kama mwanahabari wetu Alice Diana anavyoripoti, utafiti huu ulifanywa kati ya Julai na Agosti mwaka 2023 katika kaunti zote 47, huku Wakenya 37,200 wakihojiwa kwa njia ya simu.
Kura ya maoni ya hivi karibuni ya kampuni ya utafiti ya Infotrak imefichua kuwa kaunti zilizofanya vizuri katika utoaji huduma ni Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet ambazo ziliongoza kwa asilimia 63, zikifuatiwa na Trans Nzoia kwa asilimia 62, Kericho kwa asilimia 60 na Nandi kwa asilimia 59. Kaunti zingine zilizofanikiwa kuingia katika orodha ya 10 bora ni Bomet kwa asilimia 55, Pokot Magharibi kwa asilimia 54, huku Nyeri, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi na Baringo zikipata asilimia 53. Kwa mujibu wa utafiti wa Infotrak, kaunti za Meru, Nyandarua, Laikipia, Kiambu na Migori zilishikilia nafasi ya mwisho katika utoaji wa huduma kwa wakazi wake. Akitoa kura hiyo ya maoni, mkurugenzi mkuu wa Infotrak Angela Ambitho alibainisha kuwa kaunti ya Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet ziliongoza katika kilimo kwa asilimia 63, zikifuatiwa na Trans Nzoia kwa asilimia 62, Kericho kwa asilimia 60, huku Bungoma na Nandi zikishikilia nafasi ya tano kwa asilimia 59.
But what we have seen with the literature review that we have done is that the counties have also initiated very many mechanisms to ensure that there is sustainable agriculture. They have been providing seeds, they have introduced mechanized farming, they take tractors out to the different residents in the wards of people who are interested in agriculture. They have agricultural extension workers, and they're using those different programs and mechanisms a lot more effectively than you would find in the counties that are not.
Katika sekta ya afya, Pokot Magharibi iliorodheshwa kuwa kaunti inayofanya vizuri zaidi, ikifuatiwa na Homa Bay, Tharaka Nithi, Turkana, Kwale, Makueni, Elgeyo Marakwet na Embu.
With regards to health, the counties that have done very well in the health function from our research are counties that were able to do a couple of things. They were dealing with both the hardware and the software. The hardware being the healthcare institutions themselves, ensuring that there is the infrastructure. The hospitals are there, and they are functioning well. The software is actually ensuring that you have healthcare practitioners. You have doctors, you have nurses and other healthcare, and then you also have the medicines themselves. So what we see, for instance, with the most improved county, Homa Bay, is that they refurbished their level 5 hospital, they constructed new health facilities, they restored essential drug supplies to the facilities across the counties, and we also see the same happening with Mombasa in construction of Miritini and Likoni and streamlining of services across the county.
Katika sekta ya elimu, kaunti 10 zilizoongoza kwa mujibu wa utafiti wa Infotrak zilikuwa Pokot Magharibi, Elgeyo Marakwet, Murang'a, Tharaka Nithi, Kericho, Kwale, Nyandarua na Kirinyaga. Zingine ni Uasin Gishu, Bomet, Vihiga, Nyeri, Trans Nzoia na Embu. Kaunti ya Nyeri iliorodheshwa kuwa kaunti bora zaidi katika sekta ya barabara na uchukuzi. Kwale, Uasin Gishu, Trans Nzoia, Kirinyaga na Pokot Magharibi ziliongoza katika sekta ya biashara na utalii, huku kaunti za Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet zikiwa bora zaidi katika kukuza mazingira.
The first thing that we have seen, and perhaps you also see it because we also come from one county or another, is that an intersection in terms of working relationship between national government and county government is key. So county governments cannot act in a vacuum and say, give us our budgets and our locations, and we will then, perform and deliver to our residents as we will. There is the need of a symbiotic relationship between county and national governments, and we are seeing that those counties that perhaps Either by design or by default, have a close working relationship with national government, also seem to have accrued benefits in terms of satisfaction that they get.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.